Kipindi kirefu taifa limepoteza maelfu ya maisha kufuatia ajali barabarani. Sababu kuu kuwa kuendesha magari kwa njia ya kasi, dharau, ulevi na kwa ujumla kutofuata sheria na masharti barabarani. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kitaifa ya usalama wa barabara NTSA, Daktari Duncan Kibogong, mwaka huu wa 2020 kuna afueni kiasi kufuatia masharti ya msambao wa COVID-19.
The issue of reduction of fatalities tells you, and it does affect all the road users except the motorcycles, whereby we've noted there's some bit of increase in the number of fatalities associated with the motorcycle, both for the rider and motorcycle passengers. We've also passengers have reduced, pedestrians have reduced, though marginally, but the motorcycles, the ones you've noted, there's been an increase in the last quarter of the last financial year, which ended June. So that is the data we have.
Ameongeza kuwa serikali kuu inazidi kushirikiana na sekta ya uchukuzi na idara ya polisi kidijitali kuona kuwa visa hivi vinapunguka si tu katika kipindi hiki cha korona ila wakati wote.
Government have decided to mainstream road safety in all government ministries, departments, and agencies, what we call MDS, ministries, departments, and agencies. What that means is that there are some particular targets whereby all government agencies, ministries, and departments have to undertake for purposes of improving road safety.
Anasema kuwa matumizi ya pombe yamekuwa yakichangia pakubwa kuwepo kwa ajali za kila mara.
We're also doing it in the private sector because we are working with what we call the heavy commercial vehicle drivers, rather operators, and PSV operators, so that now they have what we call an internal policy whereby road safety becomes integral part of their day-to-day management of their operations across all the operators of heavy commercial vehicles and PSVs, that is passenger service vehicles. So those are some of the big plans we have as a government.
Wakati huo huo, hisia mseto kuhusiana na suala nzima la kupunguka kwa visa vya ajali msimu huu wa COVID-19 ziliweza kushuhudiwa.
Mkibishano ya malori ya trela siku hizi imepungua kidogo, sababu malori zimekuwa ni kama chache kupitia hii kipimo vile watu wanapima COVID-19.
Ningetaka serikali iendelee, kama ni hiyo maneno ya pombe, basi iendelee kufungwa, zinafunguliwa kama masaa kidogo, na pia kwa barabara wakuwe waangalifu sana, especially kwa hao drivers wanaangaliwa sana na polisi wenye wako kwa barabara.
Road safety is everybody's responsibility, and anything safety in this world belongs to everybody. In fact, the right person who should be more responsible over road safety is yourself.
Huku taifa likiendelea kupambana na makali ya maambukizi ya virusi vya korona, hisia mseto zinazidi kushuhudiwa kufuatia kupunguka kwa idadi ya visa vya ajali humo nchini, huku wito ukitolewa kwamba serikali kuu izidi kushirikiana na sekta ya uchukuzi kuona kwamba visa vya ajali vimeweza kukabiliwa ipasavyo. Faith Anyula, K24, saa 1, kaunti ya Nairobi.